Kwa raundi 8 lakini mmeishia 6. Tueleze tu kitu ambacho ulikiona kwa mpinzani wako na kuna muda ulikuwa ukimpelekea moto hasa Hamza Mchanjo.
Mpinzani kusema kweli alikuwa asumbui, sema yani katika kuhusu raundi tulisaini raundi 8. Nashangaa hapo leo ameweka 6. Sijajua tatizo nini. Nashangaa na mpinzani anasema kasaini raundi 6, wakati mimi kwenye mkataba nimesaini raundi 8.
Kuona mkataba.
Ulikuwa unamtaka bado?
Sawa, hata tukirudiana poa. Yaani mtu hata sasa hivi bado mimi sijachoka.
Wewe hujaridhika raundi 6.
Sijalizika sana raundi 6. Yaani sijalizika kushinda kwa point.
Ulikuwa unataka KO.
Nilikuwa nataka nimlaze KO.
Na kwenye historia yako mapambano 17 draw 2 ndio ulikuwa unaitafuta leo, si ndio?
Hapana, sijacheza mapambano 17.
17 hujafikisha.
Nimecheza mapambano 4, sema moja katika rekodi alijaingizwa, kwenye rekodi hapo matatu niloshinda sijawahi kupigwa.
4.
Na lile leo la 4.
Moja ndio draw.
Sijawahi, yani nimeshinda yote. Lakini pambano moja, yani nimecheza mapambano majumla mawili hapa ngoma leo ngoma la 5.
5.
Sema moja aliingizwa haijaingizwa katika rekodi. Yaloingizwa kwenye rekodi matatu na ile hapa leo la 4 liloingizwa, nimeshinda sijawahi kupigwa.
Kwa nini unadhani halikuingizwa kwenye rekodi hilo moja ambalo pia umeshinda?
Sijajua tatizo nini.
Umeshawahi kufuatilia?
Hapana.
Umecheza raundi ya kwanza mpaka ya sita hujafanikiwa kumdondosha mpinzani wako kwa KO. Unafikiri zingemalizika raundi zingine mbili ambazo wewe unasema umezisaini, ungeweza kumdondosha katika hizo mbili, ya saba na ya nane?
Kabisa, yani hiyo nani alikuwa afiki ya 7, yani hapo pale alikuwa anaishi ya 7.
Na unaona ya nane kabisa, ya saba huyu hapa.
Wewe mwenyewe si umeona pale ya 6 alikuwa anateatea. Yaani ya 7 alikuwa yani nani yenyewe kwa afiki, anaishia ya 7 anakaa.
Udhaifu wake mkubwa ni nini?
Huyo asumbui. Yaani anasumbui. Yaani huyo ni mlevi tuseme. Asumbui. Mimi naamkia gym, nalala gym, nashinda gym. Napata matunzo mazuri, ndio maana nina nguvu na nina akili.
Ulifanya maandalizi ya muda gani kwako kwa sababu ulishamsoma before?
Mimi niseme nimejiandaa kwa muda sana. Muda sana nimejiandaa.
Na ndio maana ulikuwa unataka raundi 8.
Ndio maana nikasaini raundi 8 pale.
Una lipi la kuambia mashabiki zako kwa ushindi huu sasa?
Mashabiki zangu wazidi kunishangilia, wazidi kunipenda, yani wasichoke kazi zangu. Yaani kila siku tunadondosha wazee. Huyu mzee wa pili nimempiga.
Mzee wa pili unataka mwingine?
Mzee mwingine kama anakuja aje.
Nani hamna uko
Si hatutaji jina, yani wanaikaa kwenye kilo zetu tunakula tu.
Bwana, niliona pale siku ya kupima uzito pale Las Vegas, baada ya kupima uzito pale mliparuana paruana sana. Kulikuwa kuna hasira kabla ili pambano iliyopelekea tukiona hichi tulichokiona leo, au ilikuwa tu ni biashara pale?
Umeona blaza, huyu sio mara ya kwanza kupigwa katika jimu yetu. Huyu mara ya pili anapigwa. Kapigwa na Abdul Juma.
Eh?
Sio mara ya kwanza kupigwa. Na yeye mara ya pili ndo kapigwa na mimi katika jimu yetu. Yaani kwamba asumbui. Ndio maana jana ndo kwa vile, yani asumbui hata kidogo. Yaani nataka yake taka turudiane baridi.
Wanasema kuna mambo kidogo ya Uswahili kambini kwako, mambo kidogo ya kupuliza puliza. Kweli mmefanya fanya mambo ya kienyeji?
Mjomba, si hatuna mambo hayo. Sisi tunamwamini Mungu na ngumi hazina uchawi, ngumi ni mazoezi. Ndio hicho.
Vipi akitaka ngoma Nagwa irudiwe?
Katika pambano hili mimi nakumbuka ni la pili mara baada ya la kwanza kule Arusha AICC.
Yule ni blaza yangu Haidari Mchanjo. Si ni kawaida yetu kuwapiga wajinga wajinga alafu na kupewa. Ila watakubali kazi. Sisi tupo na hatufeli. Kwa hiyo kazi yao kuwabeba, ila siwaambie kwamba kina Mchanjo tupo hiyo kwa watu huduma na watazidi kuwabeba, ila hii siku mchele utafahamika, pumbe itafahamika. Niko fiti kama chuma.
Maana leo umekaa, leo ndugu yangu umekaa kwa raundi 6.
Sijakaa, nafikiri mwenyewe uko nadhani kwamba pambano umeuona. Kwanza nimempandia bondia kilo, sio kilo yangu mimi featherweight, yule ni light weight, kilo tofauti. Lakini chai ameiona na ukataka kuzidisha raundi kiujanja ujanja. Mimi nimesema raundi 6. Ndio kushangaa pale naambia raundi 8. Nafikiri mwenyewe uliona hapa nikawaletea mgomo. Kwa hiyo wasee kulazimisha walivyojua wao kwamba Hamza Mchanjo ataishia raundi KO muda fulani au semi final. Labda niwakumbushe tu, kina Mchanjo bado tupo vizuri, tupo fiti kama chuma na mabondia wao ni wabeba beba, mabondia promoter wajipange. Sasa tuna management, hatuna nini? Kama tulivyo management si ndo sisi na management yetu si kama ilivyo. Mzazi wetu si mzee Mchanjo, ndo management yetu anakomaa kibishi na tunasonga naye mzee wetu mzee Mchanjo.
Yeye anasema mlisaini raundi 8 kwenye mkataba, wewe unasema 6. Hili ikoje?
Mkataba mimi ninao, hata sasa hivi nataka nimwambie kocha ulete kwenye begi na nimesaini mbele ya chama cha ngumi raundi 6. Kwa hiyo ngumi zao za ujanja ujanja kuangalia za kuandalia mabondia wao, wanajua huyu ni ndizi atanguka hapa atanguka hapa, wasichukulie poa. Niko fiti kama chuma na wasifananishe kifo na usingizi.
Anasema umemnyima KO bana usiku wa leo. Anasema umemnyima KO.
Yaani nimemnyima KO, sio nataka nimpige KO mbaya, kwa hiyo amejikukuruka kukuruka kajitahidi kamaliza. Kwa hiyo sio mbaya kwa kumnyima KO.
Nikijitahidi siku nyingine nafikiri nitakuja kumpiga KO mbaya, ila leo KO kajitahidi kamaliza. Nilikuwa nipige kweli KO mbaya, nilikuwa nipige kama mfuko.
Kwenye raundi zote sita, shida ilikuwa nini kwako hasa?
Shida ambayo ipo naona kwangu mimi, shida ambayo ipo kidogo ilikuwa inanisumbua sumbua kidogo ni kilo yake, sababu mimi nimempandia kilo, mimi ni bantam weight, yeye ni super middle, toka nani light water kilo 62. Kwa hiyo tofauti, mimi bantam weight tofauti kabisa, lakini mwenyewe umeona kwa asumbui na nilikuwa namdhibiti kama mfuko. Kwa kuja kama mfuko na mkataa kama ulivyokuwa unaona. Hana maajabu. Hawakuja kama Salima Chede tu.
Wanasema wewe kwenye kambi yao sio mara ya kwanza unapigwa.
Nishampiga bondi wao mmoja anaitwa Abdul Kubila. Alicheza naye PTS 77. Alicheza Ibrahim Kasi na ngoma nakumbuka. Nilimpiga yule mtoto kama mfuko uliopoteza dira ule wa dampo. Kama unakumbuka nilimpiga bondia wa Moma. Kwa hiyo hao wanakuwa na bifu na mimi nawapaushaga sana. Alafu licha na hivyo kuna ndugu yangu mwingine Edari na alimpausha ndugu yao anaitwa Saidi Chino. Kwa hiyo sisi ni kaida yetu kuwapa huduma na Twalibu Mchanjo pia aliwapa huduma. Kwa hiyo wana bifu na sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi.
Kwa nje ya jukwaa kuna bifu.
Kuna bifu ya kimichezo, sio bifu ile labda kushikana mapanga, bifu ya kimichezo kama Simba na Yanga, lakini sio sema labda bifu ile ya kushikana, bifu ya dabi ya mchezo, kufresha mchezo wa boxing na mashabiki waone dabi kama hii. Sio ile bifu labda bifu unavyoona, tukutana pale no fair.
Au sio?
Ila huku fresh.
Vipi marudiano, uko tayari?
Namtaka leo kesho.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari